Hebu niruhusu maswali, hebu niulize maswali. Na naomba na hapa Kivule najua mwezi mkakosa swali la tumesikia bandari yetu imeuzwa.
Mkuu wa mkoa kwanza kututembelea, tunakushukuru sana kufika, kwa sababu hatujapata viongozi wakubwa kwenye kata yetu kututembelea. Mimi sina maswali, nilikuwa naomba ushauri ni kwamba barabara zetu nyingi hapa mtaa wa Kivule zina michanga mingi, watu wengi wanavunjika miguu. Angalau TARURA hao hela yao wanayopata ile ya ndani, kwa sababu manispaa yetu inaongoza kwenye mradi, basi waiweke hata kipusi kipusi, hata vibusi hivi, hata wanavyotoa kule vichafu vile tumwagiwe hapo, mheshimiwa, vitatusaidia.
Waweke nini?
Vibusi.
Mkuli awe. Sawa, tumemwelewa si ndio? Asante sana, asante sana. Asante sana. Nimshukuru sana kwanza mkuu wa wilaya pamoja na uongozi wote, bila kumsahau mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Ilala. Lakini hapa pia tuna mstahiki meya. Kiangalia hapa kuna mtu mzee hapa. Jamani, yupo mzee? Maana akijitokeza mtu ambaye hawezi kukimbia kwenye maendeleo ni mtu anayestahili bakora. Uongo jamani? Mnajua mimi huwa nachapa viboko, sio? Huwa sichagui. Kwa hiyo nikatishe tu kidogo kwa sababu ya muda. Kwanza nawashukuru sana wananchi kwa kuwepo hapa. Lakini jambo la msingi, mlikuwa mnahangaika shule hii hapa. Na mkurugenzi, nimeona jinsi ambavyo wanaendelea kusimamia wenzako wale ambao wanakusanya mapato. Tumekwisha ambizana ni kuwaondoa wale wote ambao hawana nia njema. Tumeshakuwa na tabia baadhi ya watumishi wenzetu ndani ya serikali kuwa wezi. Miradi kama hii inachelewa kwa sababu ya kuweka majizi mbele. Kwa hiyo tumekwisha sema kwamba wote hao wakitokea mbele ni kuwafyatua haraka. Kwa sababu hebu fikirieni wananchi, mradi kama huu watoto wanakwenda na hangaika kwenda mbali, lakini anajitokeza kiongozi wa serikali, anajitokeza mmoja, anapanga dili la kuzila fedha hizi. Leo hii watoto hawa anatembea, anavuka mabarabara ya lami, anakwenda na gongo kwa sababu tu upande mwingine hauna lami, hauna shule. Hiyo ni haki au sio haki? Na ndiyo maana Mheshimiwa Rais wetu ametoa fedha nyingi. Awamu ya kwanza ni zaidi ya bilioni 160, fedha zimetawanyika nchi nzima. Lakini kaja tena awamu hii nyingine kujenga shule za msingi, vyoo bora na kadhalika na kadhalika. Mwenyekiti wetu ametuambia hii ni miongoni mwa kata kubwa, sio kubwa kieneo, kubwa kwa sababu watu mmejiachia, mnazaa watoto wengi wanakuja kusoma hapa. Lakini rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshaliona hilo, na hata ndugu yangu Jerry Silaa mbunge anapokwenda kuongea na Mheshimiwa Rais kuhusu kuomba hii miradi, mmoja anasema hatujatengeneza sheria ya mtu kuishia watoto wangapi, na kwa kuwa sheria hiyo haipo, kule kwangu wazazi wamejiachia vizuri na watoto wanajaa mashuleni. Kivule oye! Sasa shule hii mnaiona kama kubwa, namshukuru sana diwani amesema shule hii ni ndogo sana, na sasa na eneo lenu lina square mita kama 11,000, ni kama eka 3, hazifiki vizuri eka 3. Maana yake ni kwamba kesho shule hii inajaa na tunaanza kuhangaika eneo. Sasa ndio muda mwafaka sasa mkurugenzi kuzuia maendelezo yoyote kwenye eneo hili, na baada ya hapo kuruhusu sasa kuanza kujenga kwa kwenda juu. Maana yake ni kwamba ni bora kama tuna milioni 200 mwaka huu, ni bora zikajenga foundation tu tukaacha. Tukaja tena tukajenga kuta tukaacha. Tukaja tukatengeneza tukamwaga juu tukaacha. Ni afadhali kuwa na miundombinu ya kudumu kuliko tukaendelea kujenga kwa haraka haraka afu watoto wetu wakajaza shule na tukakosa na maeneo mengineyo. Kwa hiyo eneo haka liko baki, tutazame namna kwenda wapi? Namna kwenda juu. Tumetoka kule Liwiti kule. Tumetoka kule Liwiti. Liwiti imejengwa shule ina ghorofa 4. Ina ghorofa 5.
Maana yake ni kwamba Mheshimiwa Rais alishaelekeza shule moja, jengo moja la bilioni 1 na milioni 800 na jengo jingine hivyo hivyo. Lakini naamini hapa mtakapokuja kujenga tena pengine bei itakuwa imeshuka kidogo, itakuwa chini chini kidogo. Itakuwa chini chini kidogo. Mimi sijasoma uinjinia, ila naweza nikakueleza tukikaa pembeni kidogo nitakueleza. Sijasoma uinjinia lakini naamini kabisa kwamba ardhi hii ikiwa stable kidogo mambo yatakwenda vizuri. Sasa shule hii itaanza kufanya kazi. Lakini nyinyi ndugu zangu wazazi, ni kutoa ushirikiano kwa serikali. Wapo baadhi ya wenzetu, kwa mfano mwakana na mwaka unaofuata kuna uchaguzi. Yupo mtu anaweza akasimama akasema, mimi wewe Chadema sikupi kura kwa sababu barabara yangu hujaitengeneza. Mwingine akasema wewe CCM sikupi kura kwa sababu barabara ile hujaitengeneza. Yaani maana yake ni kwamba ukamnyima kura kwa sababu hajatengeneza barabara. Je, kura ni wapi utampa kura kwa sababu amejenga shule? Maana yake ni kwamba lazima mtambue kwamba serikali yetu inafahamu matatizo ya watu. Na jiji la Dar es Salaam pamoja na majiji mengine hatujaweka sheria ya wapi mtu ajenge, wapi mtu asijenge. Ila tungekuwa na hiyo sheria huku kote Kivule huku ingekuwa ni misitu na wala hatujafanya makazi ya watu. Si mnanielewa? Lakini leo kwa sababu ya uhuru, mmoja anajenga Kinondoni, mwingine anaamua yeye mwenyewe kwa uhuru wake anakuja anajenga Zingiziwa, mwingine kwa uhuru wake anakwenda kujenga Madale. Sasa ukiangalia watu wanaweza kumfuata Madale, watu wanaweza kumfuata wa Kivule, wanamfuata kabla ya huduma hazijafanyaje, hazijafika. Wakikaa kule wanaanza kulalamika, sisi hatuna barabara, sisi hatuna umeme. Ndugu yangu, mbona uliamua mwenyewe kwenda mbali huko wakati huku kulikuwa kuna huduma za maji na kila kitu? Mwisho wa siku mkiangalia haya maeneo yenu yana historia. Wapo walioacha huko mijini mkafuatana huko, wengine wanatolewa huko wanakuja huku. Mwisho wa siku tutakuwa na eneo kubwa ambalo halina huduma. Baada ya hapo mnaanza tena kuitukana serikali kwamba haijaleta huduma, wakati ilikwambia nenda uwe na uhuru wa kujijengea popote. Hilo huo wema nao hamuukumbuki. Kivule hoye! Kwa mantiki hiyo, leo hii wewe mwana Kivule ukilalamika kuhusu barabara ya lami, hebu nyinyi niwaambieni kidogo, kutoka pale Kitunda au kutoka pale Banana, si ndio? Kuja mpaka Kitunda kulikuwa kuna barabara ya lami? Hii Mwanagati yote kulikuwa kuna barabara ya lami? Hizi Mwanagati zilikuwa zimepimwa viwanja wakati huo? Huu umeme ulikuwepo mahali popote hapa? Ulikuwepo kule? Umeendelea kuja taratibu, si ndio jamani? Lakini kadiri huduma zinapokuja, kesho utasikia watu wamekwenda kuparamia misitu ya Kisarawe kule, wako tena ndani kule, tena wanajikusanya, hatuna barabara. Sijui mnanielewa eh? Hatuna maji. Sasa unajiuliza, mbona uliacha maeneo yenye maji? Ah, kule viwanja bei mno. Sawa, kwa kuwa wewe umeamua kuja kujenga huku, tulia taratibu, huduma zitakufuata Kivule hoye. Kwa hiyo tusiwe watu wepesi wa mwaka 2025. Alafu wapo watu pia ambao akili zao ni ndogo kidogo. Utasikia sasa, kwa kuwa sijaletewa barabara naipiga chini CCM. Brother, sikiliza nikueleze. Hiyo itakuwa ni sawa na kuweka sukari kwenye bahari, ukidhani bahari itakuwa na ladha ya sukari. Wala usije ukafanya michezo hiyo. Wala usije ukafanya nini jamani, mchezo huo. Kwa kuwa umekwisha sema hapa, huyu hapa shule. Mimi leo ukiniletea watu wakawa ajabu ajabu, diwani huyu mnaye hapa anaingia kwenye kila ofisi anajieleza. Watu wanasema jamani, diwani ameingia. Wanakaa, mheshimiwa diwani karibu. Ah, tumekuelewa mheshimiwa. Lakini mkianza kuchanganya maboya hapa, mna miaka tena 5 ya majanga. Mkuu wa mkoa anataka niongee na wewe, nakwambia haina shida brother, tuwe tulia, tumira kuja. Huyo natokea vichochoroni. Si wewe ulisema unaniadhibu? Sasa kama unaniadhibu, pokea matokeo ya adhabu. Uongo kweli jamani? Adhabu ya kweli ni kumwambia mkuu wa mkoa, mimi mwananchi wa CCM nataka barabara. Mimi mwananchi wa chama sijui gani nataka barabara. Sijui mmenielewa mpaka hapo? Ukikimbia chama usifikiri utapata maendeleo. Kwenye Chama cha Mapinduzi eti mnazuia watu kutoa maoni. Si kila mtu anatoa maoni.
Mheshimiwa Chalamila, karibu sana. Naomba nitumie nafasi hii kwa niaba ya serikali na viongozi wote kukukaribisha sana katika wilaya yetu ya Ilala. Na tupo leo hii na hapa tulipo sasa ni kwenye shule yetu ya msingi ya Kivule. Shule hii tulipata fedha za Boost. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umepewa taarifa pale. Lakini kwa niaba ya wananchi hao wa Kivule na hususan hao wa Magole, tunakushukuru sana kwa kuja. Kwa hali yoyote ile, kwa jiografia na kwa kazi ambayo uliokuwa nayo, ingekuwa huna nia njema na sisi, ungesema huji. Inatosha mama, inatosha. Ungesema bwana mkuu wa wilaya, wewe nenda bwana, alafu nipe taarifa. Sasa jana wakati nakwambia kuhusiana na ratiba ya kuja huku na mazingira ya barabara na changamoto, nikakwambia sasa Mheshimiwa mkuu wa mkoa unasemaje? Ukasema mkuu wa wilaya, agizo langu la kwanza nataka nifike Magole, nifike Kivule. Makofi kwake. Nikasema unajua mheshimiwa mkuu wa mkoa tutakuwa wengi. Ukasema hata kama mtakuwa mamia na maelfu nataka nifike. Mpigeni makofi. Kwa niaba ya wananchi hao walio mbele yako tunakushukuru sana. Ratiba yako ilikuwa ngumu sana leo. Ulikuwa na mkutano wa kwanza asubuhi. Ulikuwa na mkutano wa kuhabarisha masuala ya takwimu za sensa leo. Baada ya hapo umeanza kituo cha kwanza Liwiti, umekuja hapa. Tunakushukuru sana. Na ratiba ya kwanza tumekurupua hata chai ulikuwa hujanywa. Sisi tunakushukuru. Umetuheshimisha sana wana Ilala, lakini sana watu wa Kivule na Magole. Jipigieni makofi wenyewe. Kina mama mbona mmekauka kama hamna nani? Hamna. Makofi huwa hayaendi peke yake, yanaenda na. Lakini niwashukuru, nimshukuru sana mstahiki meya na waheshimiwa madiwani wote. Kwa kweli wamekuwa mstari wa mbele kusimamia miradi. Na kwa sababu wewe ndiye msimamizi mkuu wa halmashauri zote katika ngazi ya mkoa, ninaomba upokee shukrani zetu za viongozi wa serikali ngazi ya wilaya tunaopata kutoka kwa waheshimiwa madiwani wakiongozwa na mstahiki meya. Lakini tumempata mkurugenzi mzuri. Mara zote nimekuwa nikisema, unapopata kitu kizuri, kiombee afya njema, kiombee hekima, ili Mwenyezi Mungu aendelee kukijalia, ili kiendelee kuwa baraka kwa wana Ilala, kiendelee kuwa baraka kwa ninyi watu wa Magole na watu wa Kivule. Mpigieni makofi mkurugenzi. Tulipata shule mbili kati ya kata 36. Wilaya yetu inayo mitaa 159. Ilikuwa vyovyote ufanavyo ni mitaa miwili tu ilipaswa kupata maeneo kwa ajili ya ujenzi wa shule ya mradi wa Boost. Lakini mradi huu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wa Boost umetufanya sisi wilaya ya Ilala kujenga zaidi ya madarasa 61, kujenga matundu ya vyoo zaidi ya 112. Tupelekee shukrani. Lakini hawa wawakilishi aliyetangulia kusema, mwenyekiti wa serikali ya mtaa na mheshimiwa diwani, ni waliopata baraka ya kipekee ya kupata ujenzi wa shule hizi wenye zaidi ya shilingi milioni 475. Tunawapongeza kwa sababu wameweza kufanikiwa kupata mashule. Lakini kimsingi mtaa huu wa Magole ni miongoni mwa mtaa hii miwili ambayo imepata shule, haikuwa na shule za msingi. Lakini mtaa huu wa Magole una wakazi wengi.